Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo na kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini, nini ambacho kimeweza kumfanya akifanya. Lakini pia kama ndo mara yako kwanza kujiunga na sisi, basi anza kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata taarifa zetu kila wakati ndani ya masaa 24. Na taarifa ya leo ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha kidogo, ambapo imeweza kutokea kule nyanda za juu kaskazini kusini mwa jiji ama nchi ya Tanzania, ni kule Singida, ambapo watu wapatao 13 wameweza kufariki huku 25 wakiweza kujeruhiwa, ambapo imeweza kutokea ajali leo ya treni ya mizigo baina ya basi la Ally's basi ambalo linafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda kule jijini Mwanza, ambapo ajali hiyo iliyohusisha basi la kampuni ya Ally's Star lenye namba za usajili T 178 DVB likitokea Dar es Salaam kwenda Mwanza limeweza kugongana na kichwa cha treni katika makutano ya reli na barabara nje kidogo ya mji wa Manyoni mkoani Singida, ambayo imeweza kusababisha vifo vya watu wapatao 13 na kuweza kujeruhi wengine wapatao watu 25. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa amesema ajali hiyo imetokea leo Novemba 29 mwaka 2023 saa 10 alfajiri, basi lililokuwa na watu wapatao 57. Idadi hiyo ya majeruhi na vifo ni mpaka muda huu asubuhi. Kichwa cha treni kilichohusika kina namba za usajili V1 V 1951 slash 9 0 906 kilikuwa kikitokea kutoka Itigi kuelekea huko Manyoni. Hivyo watu wapatao 13 wameweza kufariki na huku 25 wakiweza kujeruhiwa katika ajali hiyo ya basi kampuni ya basi la Ally's Star ambayo linafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda kule mkoani Mwanza, ambayo limeweza kugongana majira ya alfajiri saa 10 na treni ya mizigo, ambapo taarifa hii imeweza kuthibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa, ambapo amesema ajali hiyo imeweza kutokea leo Novemba 29 mwaka 2025 saa 10 alfajiri, ambapo basi lilikuwa na watu wapatao 57. Idadi hiyo ya majeruhi na vifo ni mpaka muda huu majira ya asubuhi ilipofika, lakini kichwa cha treni kilichohusika kina namba za usajili V 1951/900 mwisho ni 6, ambacho kilikuwa kikitokea Itigi kuelekea Manyoni. Lakini pia pole ziende kwa familia waliopoteza watu katika ajali hiyo ambao ni wapatao 13, lakini pia Mungu aweze kuwapa ahueni na shufaa watu ambao wameweza kujeruhiwa ambao ni 25 waweze kurejea katika hali zao za kawaida. Hii ni taarifa ambayo imeweza kuthibitishwa rasmi na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa kuweza kuthibitisha kutokea kwa ajali hiyo na watu hao wapatao 13 kufariki huku 25 wakiweza kujeruhiwa katika ajali ya treni na basi la kampuni ya Ally's Stars ambalo linafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda kule mkoani Mwanza. Mimi naitwa mwana michezo wako Liwata Super Defender Reporter wa Mashishu TV Official Mutra Msanoaji. Kule Instagram nenda napatikana kwenye moja la Official Mutra Msanoaji, lakini pia kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok nenda tunapatikana kwenye moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.